Praise God. A very good morning to you, my viewer back at home or wherever you're watching us from. I trust that your week has been good and the Lord has kept you. As it says in the book of 1 Corinthians, that no temptation that has overtaken you that is not common to man. God is faithful and will not let you be tempted beyond your strength. So as we are in this period and these trying times, my prayer is that the Lord will see you through and will also provide for you a way of escape. Without further ado, let's invite our praise and worship as they lead us into a worship song.
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda? Ni nani
Nani kama wewe?
Kama wewe
Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani
Back at home, there you heard it from our praise and worship. So let's get to hear what God is doing in people's lives.
Bwana asifiwe. I am well. My name is Nancy, and I want to share a testimony of God's doing for my family. I'm married and I have a son who is almost close to 2 years. And small children, when they're very small, they have very, let's say, cold. They have problems here and there. One time, our son was sick, and we took him to hospital. He had a respiratory problem, and we rushed him to hospital, and we just given us some medicine, and he went back home. 2 days later, he was not improving. And we thought, it's okay. And we went on with our life. One Monday morning, we were living with my husband. We were going on with our business as usual. And we could hear our son breathing. And his breathing was not so good. And we thought probably he'll just recover. But something in my mind told me, maybe you need to ask whether this is okay. And thank God I have a nurse friend, and I called her. And she was kind enough to tell me, please go to hospital. But this is a trick. The doctor that we were going to see was not available at that particular time. So that was around 9 in the morning, and we were supposed to meet him at 2. So what did we do? We had our businesses to do. So we went on with our businesses, and we went back to the hospital at around 4. Listen to me. By the time we were back to the hospital, his breathing was not very, very good. And once the doctor met him, his question was, where have you been? How did you come here? How did you get here? Because his oxygen level was 62, and he's supposed to be 90 plus. And the first thing that came to my mind is, there is a God in heaven. Because he was playing, he was okay, he was fine. Trust me, he was fine. One of the things that the doctor told us was, when you have a small child, you need to be very, very careful. Cut the story short, he was put on a nebulizer, and within 2 days, he was okay. What am I saying? We have those moments, even in this corona season, that we are not even sure whether I need to put on a mask, I need to wash my hands, I need to observe all the guidelines. But we know who is our protector. Our protector is God. Our protector is God. Even in those times when we think that we are okay, He has His angels all around us, covering us, because we want to believe that it is Him who covered that small boy. Because the doctor said he was just going to sleep and sleep forever. Sleep and sleep forever. But we thank God because he's alive, he's okay, he was well. And my encouragement this day is, even when we do not know where tomorrow will be, when we do not know whether our churches will be open, there is a God in heaven, and He knows what we do not know. Thank you.
Thank you so much, Nancy, for that powerful testimony. I can see that God is doing marvelous works in people's lives. So let's invite our pastor, Pastor Wainaina, as he shares the word. And my prayer is that as he shares the word, that the word may make you strong, no matter the crisis you're facing, that Lord may walk with you each and every step during this time.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 2020, ninashukuru Mungu ametuwezesha tena kukutana ili tuweze kumega mkate pamoja. Ningependa tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 38 hadi 40. Tutaanza na Kiingereza halafu tusome Kiswahili. Maandiko yanasema hivi: He gave his own armor to David for him to wear, a bronze of helmet, which he put on David's head, and a coat of armor.
David strapped Saul's sword over the armor and tried to walk, but he couldn't because he wasn't used to wearing them. "I cannot fight with all this," he said to Saul. "I am not used to it." So he took it all off. He took his sword, stick, and then picked up 5 smooth stones from the stream and put them in his bag. With his swing ready, he went out to meet Goliath. Kwa Kiswahili maandiko yanasema, Sauli akavisha Daudi mavazi yake kivita, akavika kofia yake ya shaba kichwani na koti lake la kujikinga kifua. Daudi akajifunga upanga wa Sauli, akajaribu kutembea, lakini akashindwa kwa kuwa hakuzoea mavazi kama hayo. Akamwambia Sauli, siwezi kwenda vitani nikiwa nimevaa mavazi haya, kwani mimi sijazoea. Kwa hiyo akavua. Daudi akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe matano mazuri kutoka kwenye kijito, akayatia katika mfuko wake wa mchungaji, kombeo lake likiwa tayari mkononi mwake. Akaanza kumwendea Goliathu Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa tuendelee katika mfululizo wetu wa kusikia neno ambalo linatuandaa katika kipindi hiki ambacho tumekuwa na hali ambayo sio ya kawaida. Kwa muda wa miezi miwili na nusu na zaidi ndio tulitangaziwa janga hili la COVID-19. Na mkikumbuka hapo kabla jambo hili likitokea, tulitahadharishwa kabisa, kila mtu akaambiwa jinsi atakavyoishi na jinsi atakavyoepuka janga hili. Na jambo hili limetusukuma kwa muda na tunajisikia kweli sasa mahali tumefika sio pazuri sana, lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, wacha tusikie na tujifunze zaidi jinsi ya kuendelea kumtegemea katika hali kama hii. Na leo nimechagua maandiko haya ambayo tumesoma kwa sababu yanafanana na wakati ambapo kulikuwa na mambo kama haya, wakati wa Daudi. Daudi pia alijikuta katika hali kama hii. Tulijifunza jinsi Mungu alimpa kibali akaunganisha nchi ya Israeli, na alipoendelea kuongoza kuwa mfalme, ikawa wale maadui wake wanaendelea kumwandama. Kwa hivyo katika maandiko ambayo tumesoma hapa tunakuta ya kwamba Daudi ako katika vita pamoja na Israeli. Lakini wakati huu Daudi si alikuwa mfalme, mfalme alikuwa Sauli. Na katika hali hiyo mambo yakawa magumu, wakawa katika vita. Ikawa Biblia inasema ya kwamba Wafilisti walikuwa wamejipanga na wakakaribia kuja kupigana na Waisraeli. Nao Waisraeli pia walikuwa wamejipanga kuja kupigana na Wafilisti. Na katika hali hiyo kukawa na tension, kukawa na wasiwasi, kukawa na wasijue cha kufanya. Lakini Mungu ni mwema. Kipindi kama hicho kilikuwa kama kipindi hiki ambacho tuko leo. Na ningependa tujifunze yale Daudi na Israeli na Saul walikuwa ndani yake, ili na sisi Tujifunze jambo la kufanya tunapoendelea na mambo kama haya. Nimechukua mambo matatu ambayo kipindi kile kilikuwa ndani yake, na hayo mambo yanatuadhiri au yamo hata wakati huu. Na jambo la kwanza tunaona ni kwamba Waisraeli walikuwa katika hali ambayo ni ya kutisha. The situation was threatening. Na katika threatening ya mambo walifanya nini? Threatening ilikuwa namna gani? Threatening ilikuja kwa namna hii. Katika vita za siku hizo, Waisraeli na wale ambao walikuwa wanapigana nao mara kwa mara, ilikuwa ya kwamba kabla wapigane, mwanajeshi mmoja ndiye alikuwa anatolewa, na upande huu mwingine kunatolewa mwanajeshi mwingine mmoja. Kila kikundi kinatoa mwanajeshi ambaye ni supafu, hodari, mwenye nguvu wa kupigana. Na wao wawili walikuwa wanamenyana kwanza, na yule atakayeshinda kundi lake ndilo lilihesabiwa kuwa mshindi. Katika hali hii kukawa na uzito mkubwa, maana Waisraeli hawakuwa na mtu mwanajeshi ambaye akikabidhiana na mwanajeshi wa Filisti, kwa sababu katika nchi ya Filisti mwanajeshi mkubwa ambaye alikuwa na nguvu sana, ambaye alikuwa hodari, aliitwa Goliatho. Na Goliatho, ukichunguza historia yake, alikuwa mwanajeshi supavu, alikuwa mwanajeshi mwenye nguvu, alikuwa mwanajeshi mwenye ushujaa mkubwa. Mwili wake ulikuwa mkubwa kama vile Biblia inasema ukisoma hapo mwanzo wa hiyo chapter. Alikuwa mwenye nguvu, mwenye usupavu, alikuwa tayari sana kupigana. Na yeye alikuwa ametisha Israeli kwa muda mrefu. Ukisoma hapo unasikia ya kwamba kila asubuhi na kila jioni Goliathi alikuwa anatokea na kuwatisha Waisraeli, na anawaambia, enyi Waisraeli, ni nini mnachofanya huko? Toeni mmoja wenu aje tupigane na yeye, na yule atakayenishinda tutaweza kuwa watumwa wenu, lakini mimi nikimshinda nanyi mtakuwa watumwa wetu. Kwa hivyo ikawa na wasiwasi, kwa sababu Israeli hakungepatikana mwanajeshi ambaye atapigana na Goliatho, kwa sababu Goliatho alikuwa hodari. Wapendwa, leo hii tunaye adui wetu, na adui yetu si ya mwingine, ni COVID-19. Alipotangazwa, kwa hakika alikuwa mwanajeshi, alikuwa ulikuwa ugonjwa ambao ni wa kutisha sana, na tukatetemeka kabisa. Kwa hivyo tukawa katika tisho kubwa, na hii tisho liko hata wa leo. Na ningependa tujifunze vile Daudi alifanya. Daudi alipotumwa na baba yake aende akaangalie ndugu zake kule katika vita, akiwa katika kuangalia, ndio Goliathi alitokea. Alipotokea akaweza kuwakenjeli wanajeshi wa Israeli. Kwa hivyo yeye akasikiliza vizuri ni nini hiki kinaendelea. Alipokuwa anasema kile kinaendelea, huyu mwanajeshi Goliathi akasema yote, akawakejeli wa Israeli. Daudi akaweza kusimama na kusikiliza vizuri, akiangalia ni nini hiki kinaambiwa. Daudi naye akaweza kusikiliza kile Goliatho alikuwa anasema. Hiyo ilikuwa hali ya kutisha sana, hali ya kwanza. Kipindi hicho pia utakuta ya kwamba kulikuwa wakati mgumu kabisa. Na hali ya pili ambayo ilikuwa na wana wa Israeli ni kwamba wao pia walikuwa wanasikia wametisika kabisa. Na Daudi alipojitokeza kwenda kupigana na Goliatho, alitokewa na wakati mgumu sana, kwa sababu Huyu ndugu yake ambaye alikuwa amekuja kumwona alimudharau, akamuuliza, wewe Daudi umekuja kufanya nini hapa? Na Daudi hakufa moyo, akaendelea kujitia moyo. Ndugu yake akamuuliza swali la pili, wewe Daudi umeacha kondoo na kina nani? Daudi hakufa moyo. Akaulizwa swali la tatu, je, umekuja kuangalia vita tu hapa? Maswali haya yalikuwa ya kumshusha moyo kwa sababu kipindi kilikuwa kigumu. Pia alipojitokeza zaidi akapelekewa Sauli mfalme wa Israeli. Naye Sauli akamvunja moyo zaidi, akamuuliza Daudi, wewe hautaweza kupigana na Goliathi. Na Goliathi amekuwa mwanajeshi ambaye ni hodari, amepigana kwa maisha yake yote. Kwa hivyo wewe ukiwa kijana hutaweza. Katika kipindi hiki ambacho tumo, huu ugonjwa wa COVID-19 unaendelea kututisha, unaendelea kutufinyilia, lakini kama Daudi tujifunze kujitia moyo sisi wenyewe ya kwamba hata kama ugonjwa huu unatuletea mambo ya kutudharau, mambo ya kuona kama hatutaweza, tunafaa kusimama imara ili tuweze kukabidhiana na ugonjwa huu wa COVID-19. Na kile Daudi alifanya baada ya kudharauliwa, kudhihakiwa, kuambiwa hawezi, alipofika kwa Sauli na Sauli akamwonyesha hawezi, yeye alikumbuka kile Bwana alikuwa amemtumia kufanya. Akamwambia Sauli, mimi mtumishi wako nikiwa huko porini niliweza kuua simba na dibwi, niliweza kuua a lion na bear. Na ilikuwa ya kwamba hawa wanyama wanapokuja na kuchukua kondoo, mimi nilikuwa ninawafuata na ninawapiga, wakinigeukia ninawakabidhiana nao mpaka ninawaua. Kwa hivyo hata huyu Goliatho kupitia kwa uwezo wa Mungu ambaye aliniwezesha kuua simba na dimbwi, ataninasua katika makucha yake. Kwa hivyo nitamuua. Katika hali hiyo Israeli ikawa inaweza kuona kanuru kiasi. Na sisi katika kipindi hiki ugonjwa huu wa COVID unatutisa sana, lakini tukumbuke kile Mungu amefanya. Wakati wa zamani TB ilikuwa, lakini Bwana alituwezesha. Juzi Ebola ikaja, Mungu ametutoa na akatunasua. Na kipindi hiki cha COVID-19, huyo Mungu alitutoa kwa TB, huyo Mungu ametutoa kwa Ebola, atatutoa hata kama tunadharauliwa na ugonjwa huu. Kwa hivyo tujitie moyo na Bwana asifiwe. Katika hali ya tatu ambayo tunaona Israeli walikuwa ni kwamba Daudi alipoambiwa vaa hizi nguo ukapigane, akapewa kofia ya chuma, akapewa shield ya chuma, akapewa viatu vya chuma. Alipojaribu kutembea nazo hangeweza. Akamwambia Sauli, mimi sitaweza kwenda kupigana na vifaa hivyo, nikubalie niende nikapigane na kile ambacho ninacho. Na tunaona Daudi hakusita, kile alichukua ni fimbo ambayo alikuwa amezoea kuchunga kondoo nayo. Tena akainama katika kijicho, akachagua mawe tano tu akaweka katika mfuko wake wa uchungaji, huku akiwa na ile swing ya kuattack David. Akajitayarisha, na mara tu alipoona amekamilika, akaanza hatua kwa hatua kumwendea Goliatho. Na hapo alipomkaribia Goliatho, akachukua jiwe moja akaweka kwa swing yake, akazungusha, akamwelekeza Goliatho, akampiga katika uso wake.
Jiwe likapenya likavunja hata mfupa wa kichwa, na Daudi na Goliatho akaanguka chini akafa. Alipoona amekufa, akakimbia, akasimama juu yake, akatoa upanga ule Goliatho alikuwa nao, akamkata kichwa chake. Na leo hii ningependa tujitie moyo, kwa sababu mahali tunapoelekea Bwana anatushindania, Bwana anatupa adui wetu mikononi mwetu. COVID-19 anaanguka sasa. Bora tuzingatie masharti ni nini mawe yetu siku ya leo ambayo itatuwezesha kumpiga Goliatho nayo. Angalia, tumepewa silaha ya kumpiga adui wetu COVID-19, na mawe yetu au mambo ambayo tumepewa ni matano. Usistaajabu mawe yalikuwa matano, usistaajabu masharti ni matano. Kwa hivyo kila sharti ni jiwe moja, na hiyo tunafaa kuichukua na kujiweka katika mfuko wetu na kuitumia kumshambulia COVID-19. Silaha ya kwanza ni maji na sabuni. Unapooga na sabuni, hiyo ni silaha ya kumshinda Goliatho. Silaha ya pili ni sanitizer. Tunapoingia kwa gari, kwa tunapoguza mambo tofauti tofauti, tunapo sanitize our hands, hiyo ni silaha tosha ya kumshambulia Goliatho. Tunapotembea tunafaa kuweka social distance, na hiyo pia ni silaha ingine tunafaa kuzingatia. Silaha ya nne ni kuvaa barakoa ili izuie virusi vya COVID-19 kupata nafasi ya kuingia katika miili yetu. Na jambo la mwisho, silaha ya mwisho, jiwe la mwisho ni kukaa nyumbani kama inavyowezekana. Tuzuie kutoka nje kwa muda mrefu ili Bwana atubariki. Kwa hivyo ningependa kukutia moyo, usiogope silaha tumepewa, usiogope hali ambayo tumo, Bwana anatuondoa. Kwa hivyo ningependa kuwatia moyo na kuambia ya kwamba tunapokuwa katika hali ya kutisha tusiogope, tunapokuwa katika hali ya kudharauliwa tusiogope, tunapokuwa katika hali ya kukosa silaha tusiogope. Bwana yuko nasi. Nataka nikuombee ili Bwana akubariki kipindi hiki. Baba wetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ya kutuongelesha asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu, katika hali ya kutisha ututie moyo, katika hali hii Bwana ya kudharauliwa utusaidie kusimama imara. Tunapokuwa katika hali hii Baba wetu ya kukosa silaha, utusaidie kutumia silaha ambayo tumepewa kupiga huyu adui corona virus. Tunaamini ya kwamba Bwana uko pamoja nasi. Vile ulishindania Daudi, utatushindania kwa sababu unatupenda. Pokea sifa, utukufu na heshima. Na ni katika Kristo Yesu tumeomba. Tukutane Jumapili ijayo na Bwana akubariki.
There you heard it from our pastor, Pastor Wainaina. I want to say thank you for the word. So as we come to the end of our service, my prayer is that the song, the worship songs, the testimony, and also the preaching has changed your life, and your life will never be the same again. So see you next time, same time, same time and same place. Shalom and shalom and shalom.